Nikaanza kufuatilia mpaka kuzijua ofisi za Mange Kimambi Tanzania zilipo. Nikawajua na waandishi wa ile app ya Mange Kimambi pale ilipo. Bwana apewe sifa. Nikawatafuta kwa lengo kuwaonya, lakini baadaye nilichogundua wameanzisha utaratibu wa kujipatia fedha kwa kutengeneza vitu vya kuwakashifu watumishi wa Mungu. Nataka niwaambie, kama wamechagua fungu la kufanya vita na watumishi wa Mungu, imekula kwao. Na niwaambie Watanzania wote pamoja na waumini wanaosali kwa Mwamposa, ile ni tuhuma ambayo imetengenezwa, haijaachiliwa bado. Tuhuma imetengenezwa, wamtishia Mwamposa ili awape milioni 20. Tuna ushahidi na wote wa mazungumzo ya sauti, amen, mazungumzo ya message na wale watu wa ile kampuni
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
wanaowaza mababu yake kazi wanayo. Mfano mmoja juzi niliona ni mwana na mmoja Mange Kimambi, sio mnamjua, ameposti kitu anasema kwamba kwa lengo la kumchafua Mwamposa. Watumishi, si mnajua Mwamposa huyu wa pale Kawe? Tumeona zile posti wanasema jamani, mketoa kula tunakwenda tunaleta vitu hapa visofa vya Mwamposa. Naomba niwaambie, mimi nilisimama kufuatilia hatua baada ya hatua. Sijawahi kuongea na Mwamposa, sijawahi kusema naye, lakini kwa sababu ni kanisa, nikaanza kufuatilia mpaka kuzijua ofisi za Mange Kimambi Tanzania zilipo. Nikawajua na waandishi wa ile app ya Mange Kimambi pale ilipo. Bwana apewe sifa. Nikawatafuta kwa lengo kuwaonya, lakini baadaye nilichogundua wameanzisha utaratibu wa kujipatia fedha kwa kutengeneza vitu vya kuwakashifu watumishi wa Mungu. Kwa mfano mimi hapa nina ushahidi wa kutosheleza kutoka kwenye app ya Mange Kimambi kwa watendaji wake wote. Tunazo clip zao, tumezungumza nao vizuri kwa namna ambavyo wamenipatia. Kumbe wanasema wameandaa jambo hili kwa sababu Mwamposa ni mtu mwenye fedha nyingi, ni tajiri, kwa sababu hakuna mtu anayependa kuchafuliwa. Akisikia hivyo watajipatia milioni 20. Kwa wameandaa tuhuma hizo kwa ajili ya Mwamposa ili awape milioni ngapi? Milioni 20. Mimi nimezungumza nao, mimi nimefanya uchunguzi huo, wakasema lengo ni lao, na wakasema ile app Tanzania inasimamiwa na kaka yake Mange Kimambi. Sasa niuliza, kwa hiyo mnaanzisha app kukashifu watu na ile app iliingia ndani lazima ulipie, sio shilingi 100, sio shilingi 1000. Kwa ndio lengo lao, wanachukua jambo la mtumishi wa Mungu wanatengeneza. Nataka nimwambie Mange Kimambi na kampuni yake, leo sitawataja kwa majina, kaka yake ambaye ni msimamizi wa ile app, amen, pamoja na bodaboda yake anayeendesha bodaboda yake.
Amen.
Nataka niwaambie, kama wamechagua fungu la kufanya vita na watumishi wa Mungu, imekula kwao.
Yes.
Na niwaambie Watanzania wote pamoja na waumini wanaosali kwa Mwamposa, ile ni tuhuma ambayo imetengenezwa, haijaachiliwa bado. Tuhuma imetengenezwa, wamtishia Mwamposa ili awape milioni 20. Tuna ushahidi na wote wa mazungumzo ya sauti, amen, mazungumzo ya message na wale watu wa ile kampuni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, watu ndio wanasimama wanamsema mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima, wanamchafua kwa namna yote yale. Wengine wanasimama wanamsema mtumishi wa Mungu Nabii Japhet Mwingira, wanasimama wanamsema vibaya mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo, wanasimama wanakazi.
Majira ya kuwakashifu watumishi wa Mungu yamefika mwisho.
Amen.
Hadi majira ya Mungu kusimama kulitetea kanisa.
Amen.
Narudia tena, majira ya kuwadhalilisha watumishi wa Mungu imefika mwisho. Nimwambia Mange Kimambi, Mange Kimambi ameshajipanga kumchafua Mwamposa. Wanataka milioni 20. Wanataka shilingi ngapi? Milioni 20, 20 million. Anasema tena kwa yake mtumishi, tunakuomba sana usitutaje, lakini tukipewa milioni 20 na wewe utachukua ya kwako, na mimi watanipa. Bwana mwezi hivyo. Watana na mimi watanipa. Jamani, ya mchungaji wa taifa nishirikiane na ninyi kuchafua kanisa. Mwamposa ni mtumishi wa Mungu. Hizi hapa ni zao zote tunazo. Hizi hapa zote. Wote wote pesa zao. Sitaki hizi namba zote zionekane kwa sasa, sababu bado sija. Hizi hapa. Zote tunazo na zote tunazo hapa. Zote zipo. Ndio tunaweka, ngoja niwaonyeshe vizuri ili muone. Hatutaki tu hizi namba ziweze kuonekana hapa, sababu muda kwa hatari utakuja. Hizi hapa. Tuna message zote kutoka ofisi ya Mange Kimambi hapa. Tuna za ndugu yake tunazo hapa. Zote, mpango waliopanga ili kumchafua nani? Kumchafua Mwamposa. Mpango umepangwa kumchafua nani?
Mwamposa.
Kafanyaje? Kama ndio wanaandaa mpango. Wanasema tunatafuta mtu mmoja wa kuedit vitu. Kama kutoka, yani kama Hollywood. Yaani toka mimi. Toka vizuri kama tumejipanga. Kwa hiyo mimi niseme ukweli, kuna tatizo. Mange Kimambi umeingia sehemu mbaya. Sehemu mbaya kabisa. Na niliambia kanisa, watumishi wa Mungu, tamko letu ni sheria. Tunaomonya Mange Kimambi, watu wote wanachafua kanisa. Huu mwisho umeshaisha. Mungu hatokaa kimya. Hebu fikiria, mtu amesimama, mimi ni nabii. Muda wa Gwajima kuishi umefika mwisho. Mimi ni nabii, muda wa nani Mwalimu Kasai umefika mwisho. Pia wale wametutangulia tu.
Amen.
Huwezi ukapambana na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu nabii mwingine huwezi. Mafuta yake ni yake. Huwezi ukapambana na mtumishi wa Mungu mzee wa upako wa Baba, mafuta yake ni yake.
Amen.
Wewe ni nani wa Mungu? Kama ni nabii, zungumza unabii. Kaa kimya. Tusubiri majibu ya nani? Ya Mungu wako. Wengine wanajipanga kabisa. Eti Gwajima muda kuishi umeisha, amekwambia nani? Huwa kwa ndugu zetu waandishi wa habari, kupitia nini jamii ya maneno haya? Kuna watu, unajua kama Mwamposa angekuwa ni mtu ambaye ovyo, watu pale vilema wanainuka, watu wanapokea, wanapona kansa, wanapona ukimwi, wanapona magonjwa mbalimbali. Ingelikuwa ni mtu ovyo, Mungu asingemtumia. Mungu asingefanya. Wacha. Wacha. Mange Kimambi kwenye blog kote, kama na mambo ya kweli, kama ni mwanamke giant, kwa nini ni blog? Kwa niseme tena, Mwamposa, Boniface Mwamposa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu nabii mwingine ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Mwalimu Mwakasege ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Na mida yao bado haijaisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mida yao bado haijaisha. Sasa tumeshaona na mko watumishi wa Mungu ambao mmekuwa na sababu ya kuandaa waandishi wa habari wengine wasio waaminifu watengeneze mambo yasiyofaa.
Ili kumchafua mtumishi mwingine. Tumeshawafahamu wako mitume na manabii, wana kundi dogo la waandishi wa habari, warushe tu habari kwenye mtandao wamchafue nabii fulani. Hata ya Mwamposa hii, ya Mwamposa wako mitume wawili, no, wako watatu, wameita waandishi wa habari, wakiwepo waandishi ambao wanafanya kazi pamoja nani, hao ndio washauri wa Mange Kimambi kwamba Mwamposa mkimchafua, mkimtangaza tu jamani mwoga sana, hata hapa milioni 20 au 30. Nani nikwambie Mwamposa, kokote uliko mtumishi wa Mwamposa, usije ukajibu chochote. Kama wanakuchafua watakuchafue, kazi unazozifanya zitakusafisha. Mungu unayemtumikia atakusafisha. Umesafishwa kwa damu ya Yesu toka mwanzo. Leo nani akuchafue? Hata viongozi wa dini wamepanga mtumishi na moja tena mtume na manabii wamchafue Mwamposa, na wengine wafanya njama Mwamposa pale afukuzwe pale. Wanapanga viongozi wa dini. Eti aondoke pale tengene kazi. Shida ni naomba mwe na adabu. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashine. Ukiona nimeleta pesa, ndio maana nimewaona wasipofanya, wasipoacha, nitawataja kwa majina na hizi message nazitoa wazi zote. Na bosi nazo. Au nipe kidogo nionyeshe kidogo.
Tusikilizishe kidogo basi.
Voice moja. Wewe ndio hiyo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.